Well, mi nafikiri kwa mtu aliyechukua tuzo ya kuvaa vibaya kwenye show ya Kahama alikuwa ni Maua Sama.
Mm. Kahama. Mm.
In a way nafikiri alikuwa not comfortable.
Yes. Mm.
Kama yani nguo zilikuwa zimembana sana mpaka akapoteza comfortability.
Sana. Yes. Alafu mimi nilivyoona kile kikaptula chake kanikumbusha moja kwa moja kwenye New Miss Tanzania 2018.
Yeah.
Kama unakumbuka katika vazi la beachwear ndo alivaa vikaptula kama vile.
Yeah.
Na kile kitop chake juu yani kama vile alikuwa ananing'inia. Mimi sikuelewa.
Alafu ni kama vitu viwili vilikuwa viendani. Sijui kwa sababu nimeona yes, ni Noel amemvalisha, sijui alikuwa wanawaza nini, lakini ilikuwa haina saa haiendi.
Vilikuwa viendani kabisa. Mm. Mm. Sijaelewa Noel alikuwa na shida gani Noel, sijaelewa. Yani wakati anataka kumstyle Maua, na ukiangalia Noel amemstyle Maua muda mrefu sana. Kwa hiyo sijajua hapa katikati nini ambacho kimetokea mpaka kabidi amvalishe tu kile kikaptula na kile kama vile go to swing.
Okay. Na nafikiri Maua Sama anafunga dimba na huyu dada anaitwa Jolie.
Yeah. Jolie kanikumbusha Dahu.
Yale magauni ya Dau haya hapa, kweli kabisa.
Yale magauni ya Dahu haya hapa.
Kweli kabisa hujakosea.
Ah, yani mimi sijaelewa kama anaenda kupata kipaimara.
Kweli kabisa.
Una jingine la kumwambia?
Yaani sina la kuongeza Jolie, lakini mimi nafikiri wewe ni mtoto mdogo sana.
Yeah.
Haya mambo jamani ni ya kizee sana. Lile gauni ni la kipaimara.
Sana.
Sijui mwaka gani.
Sijui labda anaweza kuwa role model wake Irene Uwoya. Kwa namna gani nasema hivyo? Irene Uwoya alishakuva gauni kama lile kwenye birthday yake, ilikuwa ni mwaka mmoja uliopita, last year.
Na uhakika ile gauni alikuwa vile bado, kwa sababu ile gauni na na ndio maana nasema na bado ile gauni nilikuwa na uhakika alikuwa vile.
Na alipendeza lakini Irene Uwoya kuliko huyu.
Sijui inaweza ikawa labda ni gauni la kipaimara la Jolie. Sijui, sina uhakika.
Yeah.
Lakini Jolie mimi nafikiri wewe bado ni mdogo, una uwezo wa kubadilika sana na kutuletea vitu vizuri na bora zaidi.
Yes. Kabisa.
Yes. Kwa Benson na Jay Melody naomba tusiongelee kwa sababu wao bado wako kule kule. Naona wameendelea kung'ang'ana na mapulova yao.
Ah, na mapulova yao sijaelewa.
Basi endeleeni kung'ang'ana na mapulova.
Alafu tuliambiwa aje.
Hawajafika.
Yeah.
It's okay, tunahesabia siku. Anyways, mimi nafikiri tukusanye virago.
Of course.
Bila kumsahau shout out to Irene. Irene Jumatatu ya leo kaachia picha zake matatu sana, sketi yake ya kitenge, top yake ya pink ya ruffles, ila zile nywele ningependa kama ungezibana kidogo kwa sababu kumekuwa na vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea hapa.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Yes. Yeah. Kuanzia kwenye hii shati alikuwa ameivaa, yeah.
Yes. Ila on top of all, mix ya colors na print ilikuwa iko poa sana.
Katisha.
We love what you're doing girl, keep doing it. Endelea kuwanyoosha kwa sababu sasa hivi wewe ndio mtu pekee ambao umebakia kwamba unapendeza Tanzania.
Eh. Wakati wake huwa.
Ya wakati wako ndio huu sasa, tunyoshe mama, tunyoshe. Ila pia nimesikia kwamba lile koti la Fendi Dogo Janja alikuja kugonga hodi, ingawa akaenda kalibandika nani ledha ledha ili lionekane tofauti kidogo.
Kugonga hodi. Akaenda tofauti yake.
Sina uhakika kama hii ina ukweli na namna gani, tutamtafuta either Dogo Janja au Irene Uwoya kututhibitishia hili.
Yes.
Mimi nafikiri tubebe virago, right? Endelea kusubscribe to our YouTube channel kupitia Storm Africa, hivyo pia usikose kutazama Storm ya Clouds TV kila Jumatatu saa 3:30 usiku.
Yeah.
Pia endelea kufollow our social media pages at storm.tv on Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
TV.
Pia unaweza ukanifuata kupitia peji zangu binafsi at Liliane Masuka pamoja na Anderson Dixon. See you same time, same place.
Cheers.
Cheers to Chino Images nyuma ya kamera.